Ni kwa kutoa kuyahudumia mahitaji ya wahubiri Injili. Kuyahudumia mahitaji ya wahubiri Injili. Ukisoma Luka 2:1, ukisoma Luka 8:1 mpaka 2, Yesu anaelezea kwamba Luka anaelezea Yesu anasema kuna watu kadhaa ambao Yesu aligusa maisha yao, alitoa pepo, aliponya wengine magonjwa, na anasema kuna aliwataja majina yao pale. Sawa. Alafu anasema na wengine wengi ambao walimhudumia Yesu kwa mali zao. Sio walihudumia huduma ya Yesu, walimhudumia Yesu in person. Nisikilize, kwa mali zao. Juzi baba alipata nafasi ya kwenda kwenye mkesha wa Anointed Room Dodoma, na alikuwa nafasi ya kuongea kama dakika 10. Moja kati ya kitu sensitive sana alikiongea, alisema hivi: Anointed Room wanafanya kazi nzuri, nawapenda na wafurahia na sisi tunawaombea. Alafu akasema hivi, mimi pamoja na mke wangu we are partners for this ministry. Yaani si mimi sio mnaposikizaga, sio wanga mnaonaga, si yaani mimi wanga naangalia kinachofanya mimi usio kusema nataka upako kama wa baba. Yaani sio mifungo, ukisema mifungo utakuja kuzimia tu, ufunge mpaka uzimie na utakuja kuwa na upako. Ukijua maisha yake asili ndio hicho kinachosababisha vile yale. Kwa akasema mimi na mke wangu tuna partner kwenye hii huduma. Sikuwahi kusikia baba akisema vile, japo nimewahi gundua mama waga anatoa, hiyo nilikuwa najua. Nimewahi shuhudia anatoa kabisa, tena anatoa hela nyingi kwa wale anointed. Sio kwamba anatoa kwa sababu eti anajuana nao, anatoa kwa sababu ni Mungu. Unajua, kwa kumbe baba pamoja na kwamba ana ADC Global, lakini anajua kanuni ya kutoa. Kwa sababu mtu mwingine anasema wenyewe wanafanya fire kule na mimi nafanya nitoe ili iweje. Kwanza mwenyewe anataka mimi huduma yangu. Jambo la pili akaongea akasema hivi, pamoja na kwamba mnanufaika na hao watu na mnatoa sadaka kwa ajili ya Anointed Room as a ministry, mnapaswa mwanze kutoa kwa ajili yao binafsi. Aliongea hivyo, sijui kama mtu alisikiliza. Aliambia hivyo. Anasema mnatoa kwa ajili yao, yaani kwa ajili ya kule, kwa ajili ya Demetrius. Wana maisha na wao.